Ni kusema kweli, kama mpira wetu tutaendekeza haya mambo ya superstitious, tutakuwa tunaendekeza mambo ya ushirikina, mpira ukui.
Mhm. Mm.
Kwa sababu FIFA wanasikia Tanzania wanafanya mpira kupitia nani, mambo ya mazingaombwe.
Mhm.
Nchi mbalimbali wanaona, watakuja wenyeji kucheza hapa na Simba na Yanga, wanajua wenzetu wana tabia hizi. Utakuta Morocco wanakaa nje wanagoma, au watakubali kupigwa faini na CAF. Yani tunaonyesha sisi. Kwa upande wa pili tuchukulie wanavyoingia na madumu, wanamwagia uwanja, wanachimba vitu. Hizo ndio mila zile zile. Yaani mtani ndo kama mechi ya mtani, akiona mwenzake imekuwaje, yeye anakimbilia kutengeneza. Sasa zile ni mind game.
Karibu sana. Leo nimeungana tena na mzee George kuja kupata mawili matatu kuhusu soka ambayo yamejiri kwenye dabi. Tutazungumzia maeneo muhimu zaidi, hususan uwanja kupigwa pale, ni kweli ni sahihi, lakini michezo iliyobaki baina ya watu wawili ambao wanagombania ubingwa pale juu, lakini bila kumsahau Azam pia anamnyemelea nafasi ya pili, ikiwa bado pointi kadhaa tu aweze kumfikia mnyama. Hii iko vipi? Tutakuja kujua tukupata maoni yake mzee George. Mambo vipi? Na shikamoo.
Kwanza nashukuru sana marahaba. Karibuni sana. Mmekuja leo kunitembelea, hatujaonana muda mrefu sana.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana, na mimi nimefurahi. Nilikuwa na hamu ya kuongea mawili matatu juu ya mpira wetu na matukio mbalimbali yaliyotokea.
Mm. Mm.
Kwa kweli kuna mengi yametokea, yanafurahisha, mengine hayafurahishi, lakini yote yanahusu soka.
Mm. Ndio.
Soka limekuwa sasa hivi limebadilika, hasa kwetu Tanzania.
Mhm.
Lina mambo mengi, mengine ya kimpira, mengine si ya kimpira, mengine yani ya nini, mpaka hata ukiangalia hata wanaosimamia mpira wenyewe wakati mwingine wanafanya maamuzi.
Mm. Mm.
Nimeona hapa siku mbili tatu maamuzi wanafanya sijui kwa interest ya nini, basi unakuta inasikitisha na wakati mwingine inafurahisha.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana, karibu.
Mm. Sawa sawa. Mzee George, kwenye dabi tumeona matukio mengi sana yakijitokeza, ikiwemo swala hili la uwanja, lakini pia ukiachana na uwanja, baada ya Yanga kulalamika mitandaoni, wakaenda kubadilishia sehemu nyingine ya nje, na hili lilikuwa liko wazi zaidi. Wewe unasema nini kwenye hichi kitu ambacho Yanga wamekiona kwamba ule uwanja ulikuwa ufai kuchezea dabi, lakini tu walikuwa wamecheza ili mradi wasionekane kama wakorofi? Lakini kitendo kingine hawakuingia dressing room ile ambayo waliopangiwa pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, wakaenda nyumba ya jirani wakaiazima kufanya hayo ndo mapumziko yao. Hichi kitendo na hivi vyote, wewe una kitu gani cha kusema?
Mimi kwanza niseme,
Mm.
ndio maana nilisema mwanzo kwamba mpira wetu sasa hivi hata wanaosimamia mpira sasa hivi wanakuwa kama wanakuwa na interest fulani, labda wanaungana kwenye interest kusema tufanye hivi ili fulani afanikiwe au tuwakomoe.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mimi sikuona mantiki na sababu ya msingi ile mechi kupelekwa pale Meja Isamuhyo.
Mm.
Meja Isamuhyo ni uwanja mzuri iwapo kama mvua hakuna, ule uwanja mzuri, na Yanga hawakukataa na wala kwenda kuonekana ule uwanja mbovu.
Mm.
Yanga sio walikataa, walikuwa wanawaonyesha kwamba jamani, angalieni hali halisi.
Mm.
Walter Wilson alikuwa anatembea mle, watu wanarusha mipira, yani unaonekana mpira una haudundi, ni matope matupu. Kwa wale waliofika pale au na sisi tuliokwenda pale, ilikuwa ni matope matupu. Lakini upande wa pili wakawa wanasema labda Yanga wanaogopa kwa sababu uwanja ule ni mzuri, labda wanaogopa kufungwa.
Mm.
Na hata ukiangalia wachambuzi na waandishi baadhi ya habari walikuwa wanasema Yanga wanatengeneza mazingira ya kukwepa mechi kwa sababu uwanja ule ni mzuri. Lakini nimekwenda kuona wenyewe watu wameloa matope, vurugu, shida moja kwa moja. Lakini sasa nani wa kulaumiwa? Mpira ligi kama ile ya dabi ambayo ndio mpira mkubwa kwa nchi yetu Afrika Mashariki, Kusini na Afrika, dabi ya tano Afrika, inapelekwa kwenye eneo chafu kama si nikisema ni eneo kama lile ambalo mvua ikinyesha linaonekana sio zuri.
Mm.
Nasikitika kwa sababu mamlaka ya mpira ilikuwa na uwezo kama Ile mechi iliyoahirishwa Simba na TRA kule Arusha. Hebu angalia ule uwanja wa Arusha ulivyoahirishwa mechi ya Simba na TRA na hii wa nani wa Isamuhyo, upi ulikuwa afadhali? Upi ulikuwa afadhali? Ule wa kule nani wa Arusha ulikuwa na afadhali kubwa. Huu ulikuwa is too much. Lakini hawa wanasimamia mpira ule wakaona ule uwanja mbaya zaidi, lakini huu wa Meja Isamuhyo unafaa. Mimi hilo niache kwa sababu mechi ilishachezwa na matokeo yashatokea.
Ndio.
Kwa hiyo ni wapongeze Yanga kwa kucheza, na hata mwanzo walivyoanza kufungwa Yanga goli la kwanza, watu wote waliamini kwamba kilichokuwa kinawakimbiza Yanga labda hichi, waliacha watu waanza kufurahi. Hilo la kusema kuvalia nje timu kuja, sawa, zinaweza ikaa kanuni zinazuia watu wachezaji, timu zinavalia nje, wakati ule uwanja una vyuma vya kuvalia, kuna kila kitu vimewekwa. Hayo mimi niseme kwa binafsi na kwa imani yangu, I'm not a superstitious.
Ndio. Ndio.
Yani mimi siamini kwenye uchawi, siamini.
Uchawi. Ndio.
Lakini kwenye timu za Simba na Yanga, hizo ndio mila zao na desturi zao miaka yote, enzi na enzi, toka miaka ya waasisi wetu kwenye hizi timu za Simba na Yanga. Ukienda ukiona mtani leo mazingira katengeneza vibaya mlangoni, watu walikuwa wanaruka ukuta. Watu wanaruka ukuta, watu wanaingilia chochoro. Ule uwanja wa shamba la bibi la zamani ulikuwa na chemba nyingi sana za milango, utakuta watu washavunja kule au washaingia. Hivyo vitu vipo. Yaani unataka uniambie mwaka huu Yanga hajawahi kufanya matukio hayo?
Lakini haya matukio yanazidi sana kwa upande wa Yanga. Ndio maana
Yanatokea. Kwa upande wa pili tuchukulie, wanavyoingia na madumu, wanamwagia uwanja, wanachimba vitu. Hizo ndio mila zile zile. Yaani mtani ndo kama mechi ya mtani, akiona mwenzake imekuwaje, yeye anakimbilia kutengeneza. Sasa zile ni mind game. Zile ni mind game wakati wengine tu watu wanafanya. Si ajabu hamna kitu chochote. Sasa kama alivyosema msemaji wa Yanga, swala la wachezaji wa Yanga kuvaa ndani, kuvalia nje, watu waliwahusu, ni lao wenyewe, wanaoliwahusu. Kama chama cha mpira kinawahusu, linawahusu, watalitolea maamuzi. Lakini sisi mradi tumefika, nia sikucheza, nia sikuenda kwenye ile mechi. Tungekuwa tumegoma hatuchezi eti kwa sababu ya matope, uwanja mbaya, that is another thing. Lakini tumekuja tumetafuta jirani mwema, tumeandaa, na hiyo wametumia akili nzuri, kwa sababu kwenye vile vyumba watu wengine hatujui watu wenyeji wanafanya nini. Mfano mdogo
Kwa hiyo unaunga mkono swala la Yanga kwenda nje.
yani naliunga mkono kwa sababu ukiangalia ile siku Yanga inaenda kufanya mazoezi, wao walikuwa wanatakiwa kutangulia kwenye uwanja wao, wale wana uwanja kabisa Simba ndio ulikuwa mechi yao. Kwa hiyo washafanya shughuli zao, mfanyaji wamemaliza. Lakini kichekesho unakuja kukuta Simba walikuja usiku wakati Yanga wanafanya mazoezi wanatoka. Kuna kamzozo kalitokea. Waliingia usiku, walienda kufanya nini? Mazoezi. Sasa wenzetu wakati wengine huwa wanaingia na wazee, wanaingia na wanyama. Sasa kama vile uwanja wa Taifa ile ya tuchezi, walikuta watu wafupi, wengine na wanyama na vitu vya ajabu, wachezaji hamna, wako wawili watatu. Hizo ni mind game. Si ajabu hata Simba Katula walikuwa hawana kitu chochote wanaenda kufanya, ni kutikisa tu.
Ndio.
Sasa mimi ndio maana nisema hivi, mimi si believe sana kwenye mambo ya ushirikina, I'm not a superstitious. Lakini nini ninachotaka kusema kwamba mpira muhimu umechezeka na matokeo yamepatikana. Hayo mengine hayo yakija, well and good. Kwa upande wa ambao akija kwa Yanga, akija kwa nini? Uzuri mpira umechezeka na Yanga amecheza mpira mzuri, Simba amecheza mpira mzuri, niseme ukweli tu, lakini matokeo yamepatikana kama vile Yanga bado yuko pale anaongoza na pointi 5.
Lakini kwa mchezo ulivyouona na mambo ambayo yalotokea, wanasema Yanga bila kufanya vile wasingeweza kupata hata sare.
Umesema uamini hivyo vitu, lakini ni mara nyingi tumeona kule Zanzibar ilivyokuwa.
Sa- na
Tumeona kule Zanzibar ilivyokuwa. Simba aligoma kutumia vile vyumba akaweza kuwa bingwa wa Muungano. Lakini pia tumeona huku Yanga pia amegoma, ameweza kurudisha bao mbili, ikiwa ni historia ambayo imejirudia toka 2013. Ni kweli hatuwezi kuamini kwenye uchawi, lakini sasa mule kwenye vyumba kunakuwa kuna nini kwenye masuala ya kupulizia dawa au nini, kama AS Vita walivyokuwa wamelalamika kuhusu walivyokuwa wanacheza kwenye kufuzu kombe kwenye group stage na robo finali ya CAF. Hii iko vipi kwa upande huu mzee George?
Unajua hivyo vitu ili useme lazima uwe na ushahidi wa kamili, kwa sababu uwanja mimi naamini unalindwa kama viwanja vyetu vya kiserikali unalindwa na watu wa serikali. Uwanja wa Meja Isamuhyo sijui unalindwa na wanajeshi. Sasa kuna kitu nini kinafanyika, labda wengine wakaingia kwenye vile vyumba wakaenda kutega, wakategea wenzao vitu fulani mpaka wengine wanakimbia. Ndio maana na mimi nachukuliaga watu wengine nakuwaga ni mind game tu ya kusema jamani, gomeni hiki katika kutengeneza story, fanyeni hiki. Kama wakati ule uwanja wa Amani pale nani, Simba walionekana mpaka saa 10 ya usiku, saa 9 usiku wapo wanatolewa na polisi. Wazee wakubwa wanasema wanene wanatolewa na polisi. Sasa vile wakati mwingine ni mind game tu za kuwavuruga watu, lakini tujiulize wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufanya hivyo vitu vyao wanavyoamini, au waweza kuweka dawa za masaa watu wachoke au watu walewe, design kama hivyo. Lakini sasa mimi siwezi kuthibitisha kweli kama hivyo vinafanyika. Mimi ni mtu mzima mwenye heshima zangu, siwezi kusema jamani kuna vitu vinawekwa, kesho nikauliza bwana thibitisha, wakati mimi kwenye vile vyumba sijai kupita, huwa napita tu, hata kufunguliwa hivi kutizama sijai kuona.
Ndio.
Naona kwenye TV vinazoweka zile jezi za wachezaji na nini za nani, lakini ukweli ni kusema kweli, kama mpira wetu tutaendekeza haya mambo ya superstitious, tutakuwa tunaendekeza mambo ya ushirikina, mpira ukui. Kwa sababu FIFA wanasikia Tanzania wanafanya mpira kupitia nani, mambo ya mazingaombwe. Nchi mbalimbali wanaona, watakuja wenyeji kucheza hapa na Simba na Yanga, wanajua wenzetu wana tabia hizi. Utakuta Morocco wanakaa nje wanagoma, au watakubali kupigwa faini na CAF. Yani tunaonyesha sisi kama hivyo vinakuwa vingekubalika hivyo vitu vya kishirikina. Mobutu alichukua waganga wangapi kwenye World Cup? Alichukua waganga wa nchi nzima toka Lubumbashi, Katanga, Zaire, si wapi nini, nchi nzima, Kolwezi, chukua waganga wale maarufu, kawatia wote kwenye ndege kwenye World Cup kwenda kule nani, Zaire kapigwa goli za kutosha, sijui 8 zile sijui 10 kapigwa. Sasa kama hivyo vinasaidia hivyo, na sisi Tanzania tungekuwa kweli hayo mambo yanasaidia, basi hata nani kombe la Afrika tungecheza hata finali au robo finali. Sisi ndio sasa hivi tumeanza kujikwamua, tunafika hata nani hatua fulani. Haya, hao waganga kama wanasaidia, kwani tusiwachukue? Simba waamini kama wanawasaidia. Simba ametumia waganga mara ngapi? Mara 4 kalikosa kombe. Yanga ametumia waganga mara ngapi? Simba kaendelea kuwa mbabe mara 4 mfululizo kipindi chake. Maka Simba alichukua mara 4 mfululizo. Alikuwa na waganga na Yanga alikuwa na waganga.
Ndio.
Haya, Yanga sasa hivi kwa nini kisiwasaidie? Ni mimi ninachoamini ni quality ya wachezaji. Mfano mpira wa Simba na Yanga juzi, mimi nilichokiona, kwa nini mpira Yanga ule mpira kama ulikuwa uonekani, Simba walikuwa wanatawala, ni kwamba wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wamechoka. Ule mwili yao ile imefanya kazi sana. Miili yao imefanya kazi sana kupigania ubingwa, kupigania vikombe vya nje hivyo walivyoshiriki mashindano mbalimbali mpaka ya kombe la Afrika, Super League ya Afrika, wachezaji miili yao imechoka na akili zimechoka.
Ndio.
Lakini kama wanapata muda wa kupumzika mzuri, hawa wachezaji wanarudi kwenye form, sio kama wachezaji wabaya. Na Simba walikuwa wanatafuta timu ya kucheza na Yanga. Simba wanatafuta timu ya kucheza na Yanga ili wafunge Yanga. Ndio cho wanajitahidi. Wamejitahidi Amani kule. Ule sio uchawi.
Ndio.
Ule mpira pale sio uchawi waliofanya ndio wamefanikiwa kushinda kuchukua lile kombe la Muungano. Sio kweli. Ile ni akili ya chama.
Kutengeneza mazingira akatuliwe ili watu wapige dakika zimeisha. Ile ni akili, ndio maana wanasemaga wengine kwamba Chama ana akili, mchezaji anatakiwa kuwa vile. Ile ni akili ya Chama. Kama nikwambia mechi ya juzi ya Yanga. Yanga wangekata tamaa goli mbili ndani ya dakika 9 sijui 10. Mpira ungeisha vile vile. Lakini wachezaji wakasema hivi, Harambee tucheze mpira. Walicheza, wakaonyesha juhudi, wakarudisha goli ile. Walivyoenda kule mapumziko, walirudi wakasema hivi, hili goli linarudi, wakaweka nia. Simba huko wakijiamini kwamba
Tumemaliza.
Tumemaliza kazi hapa. Wakirudisha labda hicho hicho kimoja. Matokeo yake goli limerudi. Pepetu pepetu mpira umeisha. No? Maana yake ingelikuwa mpira ungeendelea labda dakika zingozewe kama ni 120 kipindi kile za Zanzibar kusema hivi lazima mshindi apatikane. Kwenye hii ingekuwa hivyo. Kwa vyovyote matokeo yangetokea tofauti. Aidha Yanga angeongeza magoli au Simba angeongeza magoli. Ndivyo mpira ungekuwa hivyo. Kwa hiyo mimi naamini ni mpira usajili bora. Wewe walete kina Ronaldo hapa nini, walete timu ya Brazil au timu yote ya nani ya ligi.